Si nini? Kama bana Manyanya, hichi kitu hichi ukipiga mkeo ananyoka hivi.
Tupigie usini, tumelewa tuione. Ya Manyanya unamwambia Manyanya.
Manyanya, samani, umekuwa ukiteseka sana na ndoa na mkeo, ila ukipiga vitu fulani hivi kama mimi na enjoy naishi raha starehe. Kwa hiyo usiteseke sana ndugu yangu, si unanielewa? Mimi kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, situmii pombe ya aina yeyote. Mimi ni mlevi wa vinywaji kama energy, soda, maji, ila hata nikiigiza situmii pombe na sijawahi kunywa pombe. Mimi ni mtu wa dini.
Bana, cha kusihi kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button kwa neno subscribe. Tumekuja kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Dunia kutoka kwa Asma Film. Mbele yangu anaitwa Mudi Chapombe, ni mmoja wa wasanii of course ambao nawatazama na huwa napenda sana kuwaona. Nikasema mimi nani nisije kuongea na Mudi nimfahamu vizuri. Mudi Chapombe ni nani? Kama jina Mudi Chapombe limekaa tena kabisa. Bana brother, vipi?
Fresh.
Mzima.
Fresh kabisa.
Nikikutazama hapa na kwenye tamthilia kama kuna kitu kinashabiriana.
Kwa nini?
Ni kama vile kama tungi tunapiga sana.
Hamna, mimi ni mtu wa dini sana.
Mudi, watu wanakufahamu wanakutazama hapa kwenye Gamba TV, wanataka kufahamu Mudi ni mtu wapi? Mudi ni nani, jina lake halisi kabla kuja kwenye sanaa?
Mimi naitwa Shaban Ramadhani, ni mzaliwa wa Tanga Korogwe, mimi ni Mzigua kwa upande wa baba, kwa mama Mbondei. Kwa hiyo tunatokea huko Korogwe au sehemu nyingine wanapaita Makole.
Shabani Ramadhani. Mimi naona kama Ramadhani inge switch tu kukata kwenye sanaa. Ni kwa nini kutumia Mudi?
Nimetumia jina la Mudi, nafikiri ni kutokana na kukaliliji kwa watu, lakini pia director alinipa hilo jina kwamba tutumie jina la Mudi huenda likalinki kitu fulani. Unajua majina yenye herufi chache ni rahisi sana kukalilika. Ali, Mudi, tofauti na urefu wa jina refu lile.
Kwa sasa hivi kuna sometimes kama jina la Mudi limekukaa sana.
Yeah, limenikaa kutokana na character naocheza na mamudi ni wengi. Yeah, ndio maana sijaitwa Mohamed.
Kwa nini Mudi, Sere wana watu ambao kabisa kama tabia zao zinajulikana ni za ovyo?
Nafikiri ni katika hali tu amna. Mimi naona kuna wengine wanaitwa Mudi lakini wako fresh tu. Ila wengi wetu akina Mudi changamoto zetu ndo hizo. Mudi, Sele, Saidi, si nani, Ali. Kidogo kuna ukorofi hapa katikati.
Kwenye tamthilia ya Agano ulicheza of course, nilikuona kwenye kuanzia familia ya Mzee Kicheche ulicheza character ni ile ile kwenye Agano pia na Dunia pia. Ni kwa nini huwa unapenda kucheza character moja mpaka watu wanakusisi wewe ni mlevi kweli?
Mimi sio kama napenda sana, ila the way utamu ambao naupeleka kwa mashabiki na director, the way story anavyoiandika, lakini pia kwenye soko la sasa hivi ukiangalia tasnia, walevi kidogo hakuna, wamepungua, wengi ni wakubwa, malejendari tayari washavuka hizo eji. Kwa hiyo director amefikiria ni kitu gani kipi ambacho watu wamekimisi, kwa yupo katika mbio za kunitengeneza nionekane mlevi sasa mwingine anayekuja.
Kabla hujaigiza tamthilia za ulevi kulikuwa na kina Sere walikuwa wanaigiza hizo cha pombe na walikaa na wakafiti na wakaonekana kama ni walevi. Ulikopi, kuna kitu ambacho hicho kukikopi kwa Sere na nili ni ile ndani yako anaigiza za ulevi?
Hapana, sijakopi kitu chochote, lakini nilikuwa napenda the way anavyofanya. Kuna Kobelo, kuna kina Masana ya wanaigiza ulevi. Kwa unajua mkiwa unafanya kazi ambayo inafanana na mwenzio, unatakiwa umwangalie mwenzako anafanya vipi na upite vipi kwa aina nyingine tofauti tofauti.
Tamthilia tatu unaigiza ulevi. Ni kuna watu wakutarajia kuja kwa sasa hivi watu wanajiuliza, tunataka tumuone sasa nje ya ulevi ana kipi? Una kitu ambacho unataka kubadilisha nje ya ulevi ukatutea?
Ya, navyo vingi, yani kuachana ulevi, wakizidi kuangalia Asma Film, tamthilia zinazokuja na humo humo pia, licha ya kucheza karakta ya ulevi, kuna wakati nacheza serious pia. Kwa sababu ukiangalia scene ya kwanza inafunguka kwenye episode ya kwanza Dunia, sijalewa pale, nimeigiza serious. Kwa hiyo pia nina character nyingine. Na character ya Windi.
Nacheza kama Kanjibai. Nyingi zipo chini ya kapeti kwanza. Mlevi akienda kuna mwingine atakuja. Raza zipo nyingi sana.
Tuanzie hapo kabla hujafika kwa Baba Asma. Mimi nafahamu kama Bichwa. Hujaanza kufanya naye kazi. Sanaa yako ilianzia wapi?
Sanaa yangu mimi ilianzia tu mtaani, nilikuwa nafanya mimi pamoja na wenzangu. Baada ya hapo unajua katika kujitafuta nimefanya kazi mbalimbali, sema hazikubahatika kuonekana. Lakini pia hiyo karakta ya Windio niliwahi kuifanya kwenye tamthilia ya Mchongo. Kama wengi wamefuatilia tamthilia ya Mchongo, basi kuna Muhindi alikuwa mganga wa Bistar pale. Kwa hiyo nilicheza kama Muhindi. Kwa karakta yangu zilianzia huko, safari yangu ilianzia huko. Na before hapo nilikuwa nafahamiana na Kicheche. Baada hapo nikamcheck kwenye simu akaniambia bwana, sisi tunahitaji wasanii, tutaanza kazi mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ukifika mwezi wa kwanza wewe njoo. Ulikuwa mwezi wa 12. Akaniambia ukifika mwezi wa kwanza tukiwa Mungu akitujalia njoo. Nikaenda pale nikafanya audition, wakapenda cast yangu, nikaanza kufanya kwenye familia ya Mzee Kicheche. Kwa watu wakaanza kuniona pia rasmi hapo.
Kwenye familia Mzee Kicheche ulifanya vizuri. Familia inaishi kijijini na watoto wengi walevi na kila aina, wewe ukape kwenye pati ya ulevi. Kuna bondi ambayo sio kuimisi baina yako na Kicheche?
Ya, nimemiss ya kwa sababu Kicheche alisimama kama baba na the way anavyoigiza. Kwa hiyo tukikutana hivi wawili kama baba na mtoto, kuna ladha fulani inakuwepo. The way ujinga ujinga wake na akikutana ujinga ujinga wa mlevi, yani kuna kitu tunakipata. Kwa sababu hata ile scene ambayo ananiambia hebu chungulia huku tuone kifaranga si, yani kuna combination fulani ilikuwa nzuri sana.
Watu kwenye tamthilia ya Dunia wanamzungumzia Manyama sana. Ya kuwa ni mtu ambaye kama anaonekana na misimamo fulani, yani ni kama Manyama ni mtu aina gani labda kwa watu ambao labda hawajawahi kumfahamu kukaa naye karibu?
Manyanya, watu ambao hawawezi, ambao wanatamani kumjua kwa jinsi tunavyoishi naye hapa. Manyanya ni mshikaji fulani hivi mpole, anapenda kumsikiliza mtu, mwenye akili. Manyanya ana akili, kwa sababu hata nikisema mwenyewe na akili nazidiwa na Manyanya. Manyanya ana akili, ana upendo, anafahamu kumsoma mtu kabla hujaongea shida yako, ila anaupaua kujua huyu ana tatizo fulani. Na ni mtu pia ambaye alisimamia agano vizuri, akatengeneza sini zangu, nikazifanyia vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenye upendo, mtu ambaye mwenye kutamani mafanikio ya mtu na ya kwake pia, wote tufike pamoja. Ni mtu poa sana.
Unahisi mwanamke ndo anaweza akambadilisha mwanaume kumweka kwenye msimamo au mwanamume anaweza akaiharibu familia yake?
Mimi nafikiri wote, mwanamke anaweza kumrudisha mwanaume kwenye msimamo. Kwa mfano kama ukiangalia mimi kwenye Dunia, mwanamke wangu ana uwezo wa kupambana katika kila njia, kuomba, kupata ushauri kwa watu mpaka nikakaa kwenye mstari mzuri. Lakini pia mimi mwenyewe mwanaume ninao nafasi ya kumrudisha pia mwanamke wangu kama anatoka kwenye njia ambayo sio sahihi, nina uwezo wa kumrudisha kwenye njia sahihi, kama vile Manyanya anavyofanya kwa Vai. Vai ni mtu fulani wa kuharibu ndoa, anajifanya yeye anaishi dunia sasa hivi. Kwa hiyo Manyanya yupo katika njia ya kumrudisha kwenye njia iliyo sahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri wote wana haki ya kurudishana kwenye njia iliyo sahihi.
Kuna watu wanasema mlevi akikoswa pombe yuko tayari kufanya kitu chochote ili mradi anywe pombe. Ina ukweli?
Kimaisha ya kawaida inawezekana, kwa sababu unapotumia kilevi, sio mtu wa pombe tu, hata wanaotumia vilevi vingine ni rahisi sana, kwa sababu unapotumia kuna kitu kinaitwa caffeine, kitu kama sikosei, kinakuwa kinaingia mwilini. Kwa kile kinakuwa kinakuletea hamu mara kwa mara. Muda wote ukikaa labda unahisi sigara, muda wote ukikaa unahisi pombe, muda wote ukikaa labda unahisi kuvuta bangi. Kwa hiyo kile ninavyosikia kiafya zaidi, ile caffeine inaenda na kuharibu. Kwa hiyo inapelekea hata kukosa hela, utatafuta njia yoyote. Ndio maana wengine wanaokota makopo wapate hela. Wanafanya wanaiba ili wapate hela wakatimize haja zao.
Kwenye tamthilia ya Dunia umefanya vitu vingi sana, vitimbwili kwa mke wako vingi, na vyote anavifumbia macho. Hebu kile kipande cha kusema unaenda kulewa alafu na kabondi godoro. Hebu Kuna mtu ambaye ushawahi kukaa naye karibu alikuwa na tabia kama hizo ukasema nishi kukiona kwenye maisha yangu ya uhalisia kabisa nje ya movie?
Kwenye maisha yangu mimi sijakutana na watu kama hao, lakini inavyosemekana kuna marafiki au watu ambao wanaonizunguka yashawahi kuwakuta kwenye familia ambazo wanazowajua wao. Lakini pia nafikiri ni ufundi wa director ambao amesoma mazingira ya dunia yanavyoenda, uswahilini kulivyo na watu tabia zao, ndio maana amejaribu kuitengeneza ile sini ili niweze kuicheza, watu wazidi kuelimika kupitia ile sini. Ya, kwa maisha yao yapo.
Kuna watu wanaweza wakamfahamu Sanji ambao umeigiza naye kama mke wako. Sanji ukicheza naye karate na watu wanasema umebondi. Kama kuna wanasema Mudi na Sanji kama vipi sio malize tu mchezo ile mke na mume, kwa sababu Sanji anaonekana anakuelewa sana. Sanji ni mtu aina gani kwako?
Tukija kwenye maisha ya kawaida ambayo sio ya sanaa, ni rafiki yangu sana. Ni mtu ambaye alinichekigi, ndugu yangu, tutafute kama kuna kikundi kina mnaigiza huko, nitafutie nafasi. Na mimi nikiangalia uwezo wake anafahamu yuko vizuri. Kwa hiyo nikabidi nikamtafutia nafasi hapa, anafanya vizuri. Kwa hiyo nikimzungumzia Cindy, ni mwanamke fulani hivi kikawaida, kuachana na maigizo. Anapenda kujifunza vitu, mpole, mkarimu. Yaani the way anavyocheza kwenye filamu nahisi ndo vile vile anavyoishi kawaida.
Tamthilia ya Dunia inaendelea. Huyu ni Mudi Chapombe na tunahisi tumeshatoka episode.